Kwa maana nyingine nitamke namna hii, hakuna urejesho bila msamaha. Ili urejesho uwepo, lazima ukubali kusamehewa. Mungu anapokusamehe anaanza kutengeneza, anakusamehe, anaondoa. Akishakusamehe anaondoa visivyo vya kwake, anaanza kuingiza vya kwake ndani yako. Hapo ndiyo anarestore vitu sasa, anarejesha vitu ndani yako, anarejesha vitu ndani yako. Kwa sababu gani? Ameachilia sehemu hiyo, amesamehe. Na Mungu anapokusamehe anakufanya kuwa mtu wake. Sema mtu wa Mungu. Anakufanya mtu wake. Unapokuwa mtu wa Mungu, chochote kilichoko cha Mungu ni chako. Chochote kilichoko ndani ya Mungu, hicho kitu ni cha kwako. Haleluya. Haleluya. Chochote kilichoko ndani ya Mungu hicho ni cha kwako. Lakini tukumbuke pia, nimekwambia kwamba msamaha ndio unasababisha urejesho kuwepo. Pasipokuwa kusamehewa, msamaha usipokuwepo, hakuna urejesho. Haleluya. Urejesho unatokea pale tunapokubali kufanya nini? Kusamehewa. Tunaposamehewa, Mungu anaanza kurejesha. Haleluya. Mungu anaanza kufanya nini? Lakini urejesho ni matokeo ya huruma na rehema za Mungu ndani ya maisha yetu. Urejesho ni matokeo ya rehema na huruma za Mungu ndani ya maisha, kwamba Mungu anaturehemu, anatuhurumia. Haleluya. Ndio maana anaamua kurejesha vitu ndani yetu. Alikuwa na uwezo wa kutuacha kama tulivyo na tukapotea, lakini kwa huruma zake zilivyokuwa nyingi, anaturehemu, anatuhurumia, anaturejeshea vitu ambavyo vilipotea ndani ya maisha yetu. Sema amen kama unaelewa. Haleluya. Yeremia tena tusome 30 mstari wa 18.
Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo.
Anasema, hebu tusikilize kwa makini. Haleluya. Anasemaje? Bwana asema hivi,
Bwana asema, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo
Nitarudisha tena hema za nini? Kwamba hizo hema zilikuwa zimechukuliwa. Anasema nitarudisha tena hema za nini? Za Yakobo, Zilizohamishwa.
zilizohamishwa,
Haleluya. Hema za Yakobo, yani mahali ambapo Yakobo alikuwa anatawala, utawala wa Yakobo au maisha ya Yakobo yalipokuwa mahali pale. Alipotoka Ibrahim akaja Isaka, Isaka akaja Yakobo. Haleluya. Ndio maana anaitwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Haleluya. Hawa ni wazee watatu ambao Mungu alitembea nao. Haleluya. Mungu alifanya nini? Alitembea nao. Kwa hiyo Yakobo alikuwa amebeba Israeli nzima. Na kutoka kwa Yakobo ndio tunaona mataifa 12 yanatengenezwa. Haleluya. Haleluya. So kwenye mataifa 12 haya ndio wanatengeneza taifa la nani? La Mungu. Haleluya. Kwa hiyo taifa la Mungu linaweza likawa limetekwa. Mungu anasema kwamba ninarudisha hema za nani? Za Yakobo. Haleluya. Kwamba ule utawala wa Israeli urudi tena kwa upya. Anaendelea anasemaje?
na kuyahurumia makao yake,
Na kuyahurumia makao, kwamba makao yake Mungu anafanya nini? Anayahurumia tena kwa upya.
Na mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe
Na mji huo unaanza kujengwa tena. Biblia inasema mji unaanza kujengwa, kwa Mungu anaanza kurejesha tena kwa upya.
tena,
Kwa sababu ya rehema za Mungu na huruma za Mungu, Mungu anaanza kujenga ule mji tena kwa upya. Huo mji unaanza kutengenezwa upya katika ubora ule wa kwanza. Watu walikuwa wakisikia Israeli inapita wanakimbia, mataifa mengine yanatetemeka kwamba hawa watu wana Mungu, hawa watu ni watu wa Mungu. Kwa Mungu anarejea ndani ya Israeli tena kutengeneza ule mji kuwa wenye nguvu tena. Haleluya, kuwa imara tena. Haleluya. Anaendelea anasemaje mtumishi?
nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake.
Nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi. Kwa kuna sehemu, kuna mahali, kuna wakati, kuna vitu vimepotea ndani yako. Mungu anataka kuvirejesha ndani ya maisha yako vifanyike kama vilivyokuwa awali. Haleluya. Kuna mambo yamepotea ndani ya maisha yako, kuna mambo yanakupa mawazo, yani unayatatuaje? Mungu anataka kuyarejesha yote ili atengeneze nafasi ile iliyokuwa imepotea ndani yako tena kwa upya, kwamba urudi kwenye awali yako ya kwanza. Haleluya. Ndio maana urejesho kwa maana tunarudi kwenye raha yetu. Tunarudi pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia tuwe. Tunatoka kwenye utumwa, tunaingia kwenye raha. Haleluya. Ndio maana Mungu anatoa Israeli Misri, anawaleta Kanaani. Anaambia kwenye nchi ya asali na maziwa. Haleluya. Sehemu ya starehe yao. Walikuwa utumwani, kumbuka. So vitu vinapoibiwa ndani yako, unakuwa katika hali ya utumwa. Kuna vitu unatamani kuvifanya, huwezi kufikia. Kwa sababu gani? Adui anafika anaziba nafasi yako kufikia vitu vyako au kufanya vitu vyako. Haleluya. Lakini leo ni siku ambayo tunatakiwa kutoka. Na Mungu yuko hapa ili uweze kutoka.
Yoyote ambayo yanakusumbua ndani ya maisha yako, Mungu yuko hapa ili kufanya nini? Kutoka. Haleluya, sema amen. Sema ninatoka. Vitu vyangu vyote vilivyoibiwa na adui vinarejeshwa, vinarejeshwa ndani yangu. Hakuna kitakachosalia kwa adui, yote ninayachukua. Amen. Haleluya. So Mungu anarejesha vitu. Mungu anafanya upya kwa sababu rehema zake na huruma zake ni nyingi kwetu sisi. Mungu ni Mungu wa huruma kwetu. Mungu ni Mungu wa rehema kwetu. Haleluya. Anaturehemu tena kwa upya, na anapoturehemu anaturejeshea. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kumbuka, anapotuhurumia, anapokuja kukuta kwamba kuna vitu ndani yetu ambavyo havifai, Mungu anaanza kuvichomoa. Amen. Mungu anafanya nini? Anaanza kuvichomoa. Nimekwambiaje? Mungu hawezi kurejesha sehemu ambapo kuna vitu vya makalekale. Si nimeongea Kiswahili kizuri? Eh? Haleluya. Mungu hawezi kurejesha sehemu ambapo kuna vitu vya zamani zamani. Mungu anarejesha pale ambapo vitu vya zamani vimefanya nini? Vimechomoka. Unajua kuna maisha tunaishi, tunafanya Mungu asifanye vitu ndani ya maisha yetu. Umewahi kujiuliza, ukifika sehemu hiyo ukajiuliza kwamba ninaishi maisha ambayo yanamzuia Mungu kufanya vitu ndani ya maisha yangu? Umewahi kufika kujiuliza mahali hapo? Na unapoamua sasa kuacha hayo maisha na kumfuata Mungu, Mungu ndiye anaanza kufanya ndani yako. Mungu anaanza kutenda ndani yako. Mungu anaanza kurejesha upya. Mkono wa Mungu unaanza kuwa mkuu ndani yako. Mungu anaanza kukushindia. Kwa sababu gani? Kuna maisha umeyakataa, umekubali maisha fulani. Haleluya. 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 Adamu alipokubali kula tunda, alikataa sauti ya Mungu, akakubali sauti ya ugeni. Sauti ya ugeni ilipokuja, kifo kikaingia ndani yake. Haleluya. Uzima ulipotea ndani yake. Lakini Biblia inasema kwamba mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu alikuja kutupa uzima nao tuwe nao. Yohana 10:10. Haleluya. Kwa Kristo anakuja kurestore upya uzima wake ndani yetu. Haleluya. Lakini huo uzima sio kwa watu wote. Huo uzima ni kwa wale ambao wamemkubali Kristo. Huo uzima ni kwa wale tu ambao wamekubali sasa niamue kwenda na nani? Na Kristo ndani ya maisha yangu. Amen. Amen. Sema urejesho. Sema urejesho. Hakuna urejesho bila kurejea. Hakuna urejesho bila, lazima ukubali. Agano la Kale tulikuwa tunaona lazima mkubali kurejea ndio Mungu awarejeshee. Lazima ukubali kurejea kwenye nafasi yako ili Mungu akurejeshee. Usipokubali kurejea, Mungu harejeshi ndani yako. Hosea 3:5. Inasema watarejea na kumtafuta Bwana wao na kumcha Mungu,
Baada ya hayo wana wa Israeli watarejea na kumtafuta Bwana Mungu wao
Na kumtafuta Bwana Mungu wao. Na nani?
na Daudi wao, nao watamwendea Bwana na wema wake kwa kicho siku za mwisho.
Na Daudi mfalme wao, si ndio? Watamwendea Bwana, watarejea kumtafuta Bwana. Amen. Watakaporejea kumtafuta Bwana, ndipo Bwana ataonekana na maisha yao. Hakuna urejesho kama sisi hatujakaa nafasi ya kumrejea Mungu. Ili tuone faida ya kuwa na Mungu, lazima tukubali kukaa na nani? Na kumrudia Mungu. Tunapomrudia Mungu, Mungu naye anaanza kurejesha vitu vyake ndani yetu. Ili Mungu atengeneze maisha yetu, lazima tukubali kumpa nafasi ndani yake, ndani yetu. Tunapompa nafasi ndani yetu, ndipo Mungu anaanza kutengeneza yaliyo ya kwake ndani yetu. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Haleluya. So hakuna urejesho bila kurejea. Lazima ukubali kurejea ili Mungu afanye nini? Arejeshe. Mungu anarejesha pale tu unapoamua kurejea kwake. Torati 4:29. Torati 4:29 inasemaje? Kumtafuta Bwana. Inaongelea kwa habari ya kumtafuta Bwana, kwamba uamue kumtafuta Bwana.
Lakini huko kama mkimtafuta Bwana
Kama mkimtafuta Bwana, Mungu wako utampata.
Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote
Ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako.
na roho yako yote yote.
Sio ishu ya kumtafuta kwa maneno yote. Haleluya. Biblia inasema mtafute Bwana wako kwa moyo wako. Yaani moyo wako utawaliwe na Bwana. Haleluya. Yaani haleluya. Hebu tuongee kama familia sasa na mimi. Tuongee kama moyo wako. Moyo wako umejaa nini? Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ni moyo wake ulipo. Moyo wako uko wapi? Uamue moyo wako uwe ni nani? Bwana. Kumtafuta Bwana kwa moyo wako na kwa roho yako. Lakini andiko hili linakuwa amplified kwenye nini?
Kwenye Luka, mtafuteni Bwana kwa akili zenu zote. Inasema kwa akili zenu zote, kwa moyo wenu wote, kwa nguvu zenu zote, kwa roho yenu. Unaona vitu vilivyotaja? Akili yako iwepo katika kumtafuta Bwana. Moyo wako uwepo katika kumtafuta Bwana. Hata mawazo mabaya yanapokuja, yakatae mawazo mabaya ndani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa ajili tu ya kumrejea nani? Bwana. Urejesho unakuja kwa wale ambao wamekubali kurejea. Urejesho umekuja kwa wale ambao wamekubali. Ukikubali kurejea, Bwana anakurejeshea. Ukikubali kumrejea Mungu, Mungu anakurejeshea vilivyo vyako. Haleluya. Mungu anakurejeshea vilivyo. Kubali kumrejea Mungu ili Mungu arejeshe ndani yako. Mungu ili arejeshe, lazima kwanza tukubali kufanya nini? Kurejea. Haleluya. Mungu harejeshi sehemu ambapo hakuna marejeo. Kwa nini tunahitaji urejesho? Tuliangalia kwenye Mwanzo 1:26. Tumfanye mtu kwa sura na mfano, si ndio? Kwa nini tunahitaji urejesho? Moja. Namba moja. Namba moja ambayo hatuhitaji. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa mwanadamu alipokula tunda alipoteza sura na mfano wa nani? Wa Mungu ndani yake. Namba mbili, Mungu anasema kwamba akawabarikia. Ukisoma mstari wa 27 anasema akawabarikia. Kwa kuna mbaraka ambao Mungu aliuachilia ndani ya maisha yetu. Haleluya. Mwanadamu alipomwasi Mungu, alipokataa kuwa kuisikia sauti ya Mungu, ule mbaraka ulichomoka ndani yake. Moja, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mbili, Mungu, mbaraka wa Mungu ulipotea ndani ya maisha yetu. Tatu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Na tumfanye mtu kwa mfano yani huyo mtu awe kama sisi tulivyo. Haleluya. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika utatu wake, katika nafsi moja ambayo ina utatu mtatu, wanaongea wanasema kwamba tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kuna mtu mmoja alisema alikuwa anaongea na malaika. Malaika, wewe unaweza kutengenezwa kwa mfumo wa malaika. Tokea lini malaika akawa mwana kwa Baba? Umewahi kusikia wapi Biblia inasema kwamba malaika akaitwa mwana kwa Mungu? Haijawahi kutokea. Sisi ndio wana wa nani? Wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Endelea, semaje?
Kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini.
Wakatawale. Biblia inaongea kwa habari namba 3 sasa nilikuwa nataka kusema utawala, utawala, utawala. Kwamba mwanadamu alikuwa na utawala. Mbona kuna vitu ambavyo Mungu aliviumba na akaviachilia ndani ya mtu. Haleluya. Viliachiliwa ndani yetu. Lakini kwenye sura hiyo ya pili mwanadamu anakuja kula lile tunda, anapoteza hiyo nafasi. Haleluya. Hizo nafasi zote zilipotea ndani yetu. Utawala, mamlaka, utiishaji, vyote vinakufa ndani yetu. So Mungu anachokuja kufanya kwenye sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15, Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Kwa sababu umeyafanya hayo,
kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Haleluya.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Mungu anasema ninaweka uadui kati yako wewe na huyo nani? Mwanamke. Anaendelea anasemaje?
na kati ya uzao wako na uzao wake,
Kati ya uzao wa huyo mwanamke na uzao wa nani?
nyoka.
Wa nyoka.
Huo utakuponda kichwa,
Huo atakuponda na wewe.
na wewe utamponda kisigino.
Tulia hapo hapo. Mungu anaanza kutengeneza mkakati wa kumwokoa mwanadamu, kurudisha kwamba ule mbaraka ambao ulikuwa umepotea, ile hali ya utoshelevu. Mungu anaanza kutengeneza mkakati hapo kuanza kumwokoa mwanadamu arudi kwenye ubora wake. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba uzao wako, naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao. Kwani Yesu alitoka kwenye uzao wa nani? Sio mwanamke. Kwani yule mwanamke alikutana na mwanamume? Biblia inasema mimba kwa uwezo wa Roho wa nani? Wa Mungu. Ni Mungu. Kwa maana neno la Mungu liliingia ndani yake likatunga mimba ndani ya nani? Ya Mariamu, si ndio? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule mwanamke hakukutana na mwanamume. Haleluya. Hakukutana na mwanamume. Ndio maana anasema uzao wa mwanamke utakupona nini? Kichwa. Na uzao wako utamponda kisigino. Kwamba uzao wa nyoka. Nani ana nguvu mahali hapo? Si mwanamke. Wewe ukimwona nyoka, nani wa kwanza kumuua nyoka? Mimi si nikimuona na yeye akiniona mimi ndo najihami. Mimi ndo naanza kumuua.
Nani ana nguvu? Kwa mengine Mungu anatengeneza, sema uzao wa mwanamke ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya. Kwamba yeye atakupona nini? Kichwa. Kwa Kristo anakuja kumwangamiza adui, kazi zote za adui na vile vyote alivyofanya ndani yetu. Kristo anakuja kuviangamiza. Ndio maana kwenye Luka anasemaje? Kristo alikuja kutafuta kilichopotea. Haleluya. Kutafuta na kuokoa kilicho, kutafuta na kuokoa kilicho. Niliwaambia kilichopotea ni mtu na kilichokuja kuokolewa ni mtu. Haleluya. Na kinachokuja kutafutwa ni nini? Huyo mtu tukimwangalia kwa mapana ndani yake kuna ushirika. Haleluya. Huyo mtu tukimwangalia ndani yake kuna mbaraka. Huyo mtu tukimwangalia ndani yake kuna utawala ndani yake. Haleluya. So Mungu anachokuja anamuokoa Fredi kama Fredi. Haleluya. Anamuondoa Fredi kwenye mauti. Baada ya kumuondoa kwenye mauti, anaanza kurejesha mamlaka yake ndani yake. Anaanza kurejesha mbaraka wake ndani yake. Ule mbaraka ambao Mungu alikusudia unaanza kurejea ndani ya nani? Ya Fredi. Mungu anaanza kurejesha ushirika ndani yake. Haleluya. So Kristo anakuja ili kutuweka uhuru sisi. Na uhuru tulionao ni uhuru wa milele. Haleluya. Ni uhuru wa nini? Wa milele ndani yetu. Nini kilirejeshwa ndani yako? Cha kwanza, roho. Roho mpya ndani yako. Nini kilirejeshwa ndani yako? Cha kwanza, roho mpya. Nataka niseme magari. Haya, urejeshiwa magari. Haya, urejeshewa nyumba. Haleluya. Unajua niliwaambia Wakristo wengi tunadili na ziada kuliko na vitu vya msingi kwanza. Hakuna mtu ambaye hataki gari, eh? Kila mtu anataka maisha mazuri. Lakini kabla ya kwenda kwenye hivyo, nini kilirejeshwa ndani yako? Roho mpya. Roho. Kitu kilichokuja kurejeshwa namba moja, roho. Tutakuja kwenye ziada. Ziada lazima uzipate. Hakuna mtu ambaye hapendi ziada. Hata mimi ziada nazitaka tena sana tu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Sema roho mpya. Sema roho mpya. Yohana 3:6 nasemaje? Tusome kwa nguvu, 1 2 3 twende wote.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ehe. Umesikia andiko lilivyosema kwamba Kristo alikuja kutafuta kile kilichopotea. Si ndio? Biblia inasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Yaani huyu Patrick amezaliwa na baba na nani? Na mama, mwili. Lakini kilichozaliwa kwa roho ni nini? Kristo anakuja kudili na nini? Roho. Haleluya. Kristo anakuja kuzaa nini? Roho zetu. Amen. Kwamba roho zetu zilipoteza ushirika kati ya Mungu na yeye. Ndio maana niliwaambia kwamba Mungu alikuja kudili na mbingu na ulimwengu. Haleluya. Alikuja kudili na Mungu yeye mwenyewe, alikuja kudili na wanadamu pia. Kwa mengine anakuja kutuzaa upya sisi. Tuwe na ushirika na nani? Na Mungu. Kwenye Waefeso 2 mstari wa kwanza unasema sisi tulifarakana na Mungu. Kulikuwa na mafarakanisho. Adui alitufarakanisha na nani? Kukawa na uadui katika nia zetu, katika fahamu zetu, katika uelewa wetu juu ya nani? Juu ya Mungu. Hasa Kristo anachokuja kukifanya, anakuja kuzaa roho zetu zianze kumjua nani? Mungu, ziwe na ushirika na nani? Ndio maana anasema wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wanaongozwa na Roho wa Mungu. Huwezi kuongozwa na Mungu kama huna ushirika na nani? Lazima ukubali kuwa na ushirika na Mungu ili aweze kufanya nini? Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. So lazima roho mpya ijengwe ndani yako. Lazima roho mpya itengenezwe upya ndani yako. Lazima ukubali kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Lazima ukubali kuwa na roho wa Mungu ndani. Tunayafisha matendo ya mwili kwa roho wa Mungu aliyoko ndani. Wagalatia inasema, si ndio? Tunayafisha matendo ya mwili kwa roho wa Mungu aliyoko. Ukiona matendo ya mwili yanakutawala sana, jua roho hayupo mahali hapo. Haleluya. Kanisa, haleluya. Unayafisha matendo ya mwili kwa roho wa Mungu aliyoko ndani. Roho wa Mungu anapoingia ndani yako, kiwango cha matendo ya mwili kinaanza kushuka ndani yako. Kiwango cha roho wa Mungu kinapoingia ndani yako, kuna matendo yanaanza kufanya nini? Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anapoingia ndani yako, anaanza kuitengeneza roho yako upya. Anakuzaa upya, anakufanya upya, unafanyika kuwa. Ndio maana ndani yake anasema kwamba Wote walioko ndani ya Kristo wamefanyika kuwa viumbe ya kale imefanya nini? So haina haja ya kujilaumu wakati ya kale imefanya nini? Wewe ni kiumbe kipya ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. So Kristo anakuja kurejesha roho mpya ndani yetu. Haleluya. Yohana 10:10 inasemaje? Mwana wa Mungu alikuja tupate kuwa na uzima na tena tuwe nao. Kwa kitu kingine kinachokuja kurejeshwa ni uzima ndani yetu. Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani. Waraka kwanza wa Petro. Haleluya. Tunatoka mautini tunaingia wapi? Uzimani. Kwa maana nyingine Kristo alikuja kuhakikisha kwamba afya zetu za rohoni zina uzima. Tuwe na uzima tele. Hey, unajua maana ya tele? Kwamba unakuwa na uzima mpaka unapitiliza unagawia wengine. Si ndio? Wewe ukizidiwa, kwani hivi vitu vikuzidia si unagawa? Si unagawa? Unagawa kwa wengine, unagawa kwa wengine, unagawa kwa wengine, unagawa kwa wengine. Kwa sababu gani? Vitu vimefanya nini? Vimekuzidia. Yesu
Mwivi haji ila aibe na kuchinja.
Kazi ya mwizi ni kuiba na kufanya nini? Kwamba anaondoka na kilichoko ndani yako na anaweza akakuua, asikuweke salama.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Lakini mwana wa Mungu anakuja ili uwe na nini? Kumbe sikiliza, kuna kitu nimekipata hapo, Roho wa Mungu ananionyesha ndani yangu. Sikiliza. Kumbe siku Adamu anakula tunda, ni adui aliamua kuja kuua, kuchinja, kuharibu na kuiba vyote vilivyoko ndani yake. Sio kama umeelewa? Sio kama umeelewa? So adui anapokuja ndani ya maisha yako, anahakikisha kwamba hakuachi salama. Atakugaragaza, akuhakikishe kwamba uko hapo hoi, anakuacha. Sio kama kuna mtu ameelewa? Lakini mwana wa Mungu anasemaje? Mimi nalikuja ili wawe na nini? Tena wawe nao. Kumbe kuna tofauti kati ya adui na nani? Na Mungu. Adui kazi yake ni kuhakikisha kwamba unakuwa dhaifu. Anazofisha kila kitu cha kwako. Kila kitu cha kwako. Na mbaya zaidi, anaondoa uzima ulioko ndani yako. Haleluya. Hauwezi kwenda kwenye ziada kama huna uzima ndani yako. Nisikilize makini. Hauwezi kwenda kwenye ziada kama hamna uzima ndani. Ili ile ziada ionekane ndani yako, lazima ukubali kuwa na uzima ndani yako. So ili uende kwenye ziada, kubali uzima kuwa mwingi ndani yako. Haleluya. Kubali uzima wa Kristo kuwa mwingi ndani yako. Ninapoongelea uzima, siongelee uzima wa milele tu peke yake. Kwa sababu nikisema uzima wa milele, Biblia inasema uzima wa milele ndio wa kujua Yesu. Wamjue mwana wa Mungu, wamjue Mungu. Haleluya. Uzima wa milele ni kumjua nani? Mungu. Na kwa neema ya Kristo tumepewa kumjua nani? Mungu. Hatuishii kuwa na uzima wa milele tu, lakini kuna uzima mwingine ndani yetu. Afya yako ifanywe upya. Haleluya. Kristo alikuja, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Yaani yeye kwa kupigwa sisi tumefanya nini? Anapigwa Kristo ninapona. Ndio maana Biblia inasema kwamba alipokuwa akisulubiwa tulikufa pamoja naye, tulifufuliwa pamoja ili uzima uingie ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa afya yako inatakiwa kuwa imara. Ili uwe na furaha lazima ukubali kuwa afya yako iwe nini? Sasa afya yako haiwezi kuwa imara kama huli vizuri pia. Na ili ule vizuri lazima uwe na hela. Haleluya. Lazima uwe na nini? Pesa. Ili uwe vizuri lazima uwe na nini? Pesa. Ujipende. Unajua Wakristo hawajipendi sana. Kati ya watu ambao hawajipendi ni Wakristo. Nao ni ujinga. Sema na utaibisha moyo, na utaibisha nini? Na utaibisha mwili, na utaibisha mwili. Mbona Paulo aliutaibisha mwili? Anasema ninafanya nini? Yale yaliyopungua kwenye mwili wa Kristo na yafanya nini? Wewe mchezo. Huyo alikuwa na assignment ya ukweli. Wewe unautaibisha mwili kwa sababu umekosa hela. Haleluya. Kwa uzima ni katika afya, ni katika uchumi wetu, ni katika kila kitu. Haleluya. Usikubali kukosa uzima. Kristo anakuja ili sisi tupone. Uponyaji, sema uponyaji. Sema Bwana Yesu, mimi magonjwa sio fungu langu. Mimi uzima ni fungu langu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa kila udhaifu uliopandwa huko nyuma. Kristo alikusudia tuwe wazima, yani uzima wake uwe fungu letu. Nimekwambia namba moja, Kristo anakuja kurejesha ni roho. Kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Tukubali kuwa Biblia inasema kwamba muwe na utu mpya, si ndio? Utu mpya. Sasa kinachokuja kutengenezwa utu mpya ndani yetu ni roho zetu kufanywa upya. Haleluya. Zinazaliwa upya.
Ukisoma kwenye Yohana 1:13 inasemaje? Soma hapo, fungua uone mambo.
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu, bali
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya nini? Ya mwili, eh?
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tumezaliwa na nani? Na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yohana 3:6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Sisi tumezaliwa kwa Mungu, unaishije tena kwa mwili? Na Biblia inasema matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri: husuda, sijui fitina, sijui nini, sijui nini. Lakini matunda ya roho ni haya. Haleluya. Sijui amani, utulivu, hivyo hivyo, upendo. Kuna maisha yanabidi yawe ni maisha yetu. Haleluya. Kuna maisha yanabidi yawe ni maisha yetu. Tukubali kutawaliwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hauwezi kuongozwa kama huna ushirika na yeye. Kilichopotea ni wewe, kilipotea na ushirika, kilipotea na mbaraka wote, kilipotea na uzima. Haleluya. Shama, njoo. Njoo, kimbia. Kimbia Shama. Si unamuona Shama? Huyu Shama si yuko hapa? Nikamwambia Shama, Shama nenda pale kwa kaka. Nenda kwa kaka yako pale. Kasimame pale. Shama yuko wapi? Yuko hapa. Shama yuko hapa. Naweza nikaongea na Shama hapa. Shama, niletee maji ya kunywa, ananisikia hapa. Shama si yuko kule. Adui alichokuja kufanya, akamuiba Shama hapa, akampeleka kule. Kwa Kristo anachokuja kufanya, anatoka hapa Shama alipokuwa, anaenda anamchukua Shama, anamwambia Shama, anamng'oa kwenye mikono ya adui, anamchomoa kwenye uadui. Unaona? Anamleta Shama pale alipokuwa. Shama sasa hivi anapatikana wapi? Tunamuita Shama kule. Ndio maana Biblia inasema mkiwa ndani ya Kristo mmekuwa viumbe vipya, kwa sababu Shama yuko ndani ya Kristo sasa. Shama ni mpya. Vyote vilivyokuwa ndani ya Shama alivyokuwa ameenda navyo kule, amerudi navyo hapa. Kama ni utajiri uko ndani ya, kama uzima uko ndani ya, afya njema, uponyaji, baraka wote ndani ya Shama. Haleluya. Ndivyo Kristo alikusudia tuwe hivyo. Ndio maana urejesho, kwamba vyote virejeshwe ndani yetu. Kristo hakuja kurejesha magari ndani yetu. Magari ni sehemu ya ziada baada ya kupata uzima ndani yetu. Haleluya. Ukipata uzima magari yatakuja tu. Kwa kubali kwanza Roho Mungu arejeshe roho wake na uzima wake ndani yako. Haleluya. Biblia inasemaje kwenye Yohana ile ya kwanza? Anasema mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako inavyo. Naomba ufanikiwe, anatanguliza naomba ufanikiwe kwenye maisha ya kawaida. Haya maisha tu unayoishi, ufanikiwe kwenye maisha haya kama roho yako inavyofanya nini? Kwa maana nyingine, roho yako isipofanikiwa, maisha yako yasifanye nini? Haleluya. Kubali kufanikiwa rohoni. Hakuna mafanikio bora kama yale yanayotokana, yanaanzia wapi? Ndani. Huyu mtu anamjua Kristo. Huyu mtu anaushirika na nani? Na Kristo. Hivi vitu vingine vikija vinakutwa na Kristo, haviwezi kukubeba. Unajua kuna watu wakipata fedha nyingi sana hawana Kristo, wanamwacha Kristo. Hujawahi kukutana na hao watu? Yeah? Haleluya. Wewe hujawahi kuona watu kanisani wanapotea kanisani ghafla kwa sababu wamepata fedha alafu wanamwacha Kristo. Ah, nitaendaje kusali tena pale? Kanisa lenyewe la mbao lile. Kuna roho wa Mungu kweli pale? Yeah? Wanaacha kwa sababu gani? Mafanikio yamekuja ya nje kabla ya mafanikio ya wapi? Ya ndani. Biblia inasema kwa habari ya tohara. Tohara ya wapi? Roho. Kubali roho yako ifanyiwe tohara. Ikamatwe na Kristo. Haleluya. Ikamatwe na Kristo, ifanywe upya na Kristo. Baada ya hapo Mungu anaanza kurejesha vitu ndani yako. Ndani yako. Anaanza kurejesha vitu ndani yako. Taratibu unaona kitu fulani kinarejea. Taratibu unaona kitu fulani kinarejea. Afya, amani, furaha ndani ya ndoa, furaha ndani ya nyumba yenu, amani yako inarejea, utoshelevu unaanza kuja ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani? Umemrudia Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano chukulie wanaenda kupiga, Yoshua anaenda kupigana na mji wa Ai. Kamji kadogo sana. Mungu anaambia kwamba ule ukuta wa nini? Yeriko. Walivyoenda kule akamwambia msichukue kitu chochote. Chochote. Haleluya. Aliwaambia msichukue kitu chochote. Lakini kuna mjinga mmoja. Wali baada ya kushinda kule, yeye akachukua miungu ya kule. Akaenda akafanya nini? Akaficha vitu.
Baada ya kuficha, Yoshua anaambia nendeni mkapigana na mji wa Ai. Wanaenda kupigana na mji wa Ai. Biblia inasema walikimbizwa. Walikimbizwa. Yoshua inabidi ageuke aseme, Mungu kuna nini hapa? Unaona? Kuna nini? Mungu anambia kuna mtu amekeuka nini? Maagizo. Baada ya kumtafuta huyo mtu kumtoa, wanaenda kupigana na mji wa Ai. Swali, kwa nini hawakushinda? Kwa sababu Mungu amerudi kuwa katikati yao. Haleluya. Mungu amerudi, amekuwa sehemu yao. Mungu akaanza kurejesha ile nguvu ya kushinda vita ndani ya maisha. Ndiyo ilivyo kwenye maisha ya Ukristo. Haleluya. Ukristo unakuhitaji wewe uwe na Mungu ili Mungu aanze kufanya pamoja na wewe. Tatizo tunatumia akili nyingi sana. Akili nyingi sana. Biblia inasema mwana wa Mungu alikuja ili kutupa nini? Akili. Lakini wewe hutumia akili ya Mungu, unatumia akili. Kuna sehemu ikifika inabidi Mungu mwambie Mungu, chukua nafasi wewe mwenyewe. Onekana mwenyewe Mungu. Onekana wewe Mungu. Wewe kila sehemu. Akili ya wapao ndio hapa ni mimi tu hapa. Piga hivi nikipiga hivi nikifanya hivi nakutoboa. Unafanya mpaka unafanya ya dunia. Unamchukiza tena Mungu. Nimesema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu aliwawacha wafuate matendo yao yasiyofaa, si ndio? Yasiyowapasa. Haleluya. Aliwaacha. So tukubali kuwa na Mungu ndani yetu ili Mungu aendelee kurejesha ndani yetu. Kuna mtu ameelewa? Tukubali kuwa na Mungu ndani yetu ili Mungu arejeshe vitu vyake ndani yetu. Tukubali kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Kristo hakuja kufanya kazi ya kurejesha magari. Kristo hakuja kufanya kazi ya kurejesha majumba. Kristo hakuja kurejesha kufanya kuwa uwe na pesa tu. Kwanza alitaka roho yako imrejee yeye. Uwe na ushirika na yeye. Haleluya. Roho yako imtambue, itambue nafasi ya Mungu ndani yako. Haleluya. Na uzima wake uwe sehemu yako. Ndio maana ukisoma Biblia, Biblia nzima soma. Soma Biblia nzima ielewe. Lakini kuna vitu hivi viwili vikuu ambavyo hivyo ndio vyo Kristo alikuja kuvifanya kwetu sisi. Biblia inasema utauwa na uzima. Haleluya. Utauwa na nini? Uzima umebeba kila kitu tunachokitaka ndani ya maisha yetu. Haleluya. Afya na kila kitu. Lakini utauwa inaongelea kwa habari ya uchaji wa Mungu. Tuwe watu ambao tunamcha Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwenye Efeso 2 inasema tulikuwa mbali na Mungu, lakini kupitia Kristo alikuja kutupatanisha sisi na nani? Na Mungu. Tuwe karibu. Kwa maana nyingine tuanze kuishi maisha ya ibada. Biblia inasema tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa hatuna Mungu. Tumekataliwa, hatuna Mungu. Kristo anakuja kufanya sisi tuwe na Mungu, yaani tufanyike kuwa watu wa ibada. Haleluya. Mpaka tufike kipimo, mpaka tufike kiwango ambacho kwamba sisi na Mungu tunawasiliana, tunaongea, tunafanya vitu. Hapo tutaona vitu vinaanza kurejesha nini. Sasa hivi haviwezi kurudi kama hatuna uzima na utauwa ndani yetu. Ndio maana Timotheo anaambiwaje? Timotheo anaambiwaje na Paulo? Paulo anamwambia Timotheo, mazoezi ya mwili yafaa kidogo, lakini utauwa wafaa, uchaji Mungu unafaa sana. Sasa huwezi kumcha Mungu kama ndani yako roho yako haijapona. Yohana 4:24 anasemaje? Mungu ni nini? Mungu ni roho, na wao mwabudu watamwabudu katika roho na nini? Katika roho yako, roho ambayo imetahiriwa upya ndani yako, roho ambayo imefanyiwa tohara, roho ambayo imemrudia Mungu, imekamatwa. Huwezi kumwabudu Mungu bila roho wa Mungu ndani yako. Wewe kwa akili zako, kwa uwezo wako huwezi kumwabudu Mungu mpaka roho wa Mungu aifishe roho yako, aizae upya. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Roho wa Mungu aizae roho yako mpya, uanze kumwabudu Mungu. Uchaji wa Mungu. Kwa Kristo anachokuja kuleta ni roho mpya. Ndio maana anasema kwamba ngoja mimi niende, aje nani? Yeye atawafundisha yote na kuyaelimisha yote, sio na kufanya nini na kufanya nini. Yeye anakuwa msaidizi ndani yetu. Ndio maana hata katika kuomba Biblia inasema kwamba sisi hatujui kuomba itupasavyo, bali Roho wa Mungu huomba. Imesema wewe unaomba. Imesema Roho wa Mungu huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Haleluya. Hata unapoingia kwenye maombi unaanza wewe utaanza kutamka. Roho wa Mungu anapochukua nafasi anaanza kuomba haja za moyo wako. Haleluya. Haleluya. So kubali kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Kubali kutawaliwa na Roho wa Mungu ili aweze kuwezesha. Uchaji ni kitu muhimu sana. Kumcha Mungu, utaua ni kitu muhimu sana. Kwa Mungu anarejesha roho mpya ili tufanyike kuwa watu wa ibada. Tulipoteza maisha ya ibada. Tulipoteza maisha ya ibada.
Ndio maana pale anamwambia mama, unisadiki, saa inakuja waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na nini? Kweli. Worshipers watamwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Watu ambao wamebebwa na roho wa Mungu ndani yao. Anawaambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tunachokijua. Wokovu unatoka kwa Israeli, kwa nani? Kwa Israeli, kwa Wayahudi. Haleluya. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa wengine Kristo anakuja kuleta wokovu ili watu tuanze kuishi maisha ya ibada. Hauwezi kuishi maisha ya ibada nje ya roho wa Mungu. Haleluya. Hauwezi kuishi maisha ya ibada nje ya roho wa nani? Ili uweze kuishi maisha ya ibada, kubali kuwa ndani ya roho wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Huo ni utauwa, uzima sasa. Uzima ulikuwa unalenga sisi kuwa bora katika kila kitu. Tuwe watawala tena upya. Haleluya. Vile vyote vilivyopotea ndani yetu virejee. Kama kuna kitu kilipotea ndani ya maisha yako, kama kuna kitu unaona kwamba umepungukiwa ndani yako, uzima kazi yake ni kuja kuhakikisha kwamba unajazwa katika hivyo vitu. Tamani kujisimamia. Haleluya. Uzima ulilenga sisi tuwe bora, tujisimamie. Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka. Kwa nini lilipasuka? Ili kwamba watu wote tuwe na access ya kuingia kwa nani? Kwa Mungu. Watu wote tumuone Mungu. Watu wote tuingie kwa Mungu. Haleluya. So kubali uzima kuwa sehemu yako. Uzima unabeba kila kitu. Uzima unabeba kila afya zetu zirejeshwa ndani ya uzima. Hizo magari sijui nini, hizo ziada zote zinabebwa ndani ya nini? Ya uzima. Kubali kuwa na uzima wa Mungu. Na uzima kwanza unaanza kuwa na uzima wa milele ndani yako. Kumjua Mungu, kumjua Kristo. Haleluya. Kwamba Kristo ni nani kwako. Kwa sababu huwezi kuabudu kitu ambacho hukijui. Au unakosea? Huwezi kuabudu kitu ambacho hukijui. Ndio maana Paulo anawaambia nimewaletea Mungu ambaye msiyemfanya nini? Msiyemjua. Sasa nimekuja kuambia kwa habari ya Mungu ambaye msiyemjua. Anaanza kuambia sasa kwa habari za Kristo kwamba ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Sasa anzeni kumwabudu. Wewe Mungu alikusudia uishi maisha ya raha. Haleluya. Wewe Mungu alikusudia uishi maisha nini? Ya raha. Usiishi maisha ya taabu. Bado tuna struggle sana. Bado tuna struggle sana. Inabidi tuhakikishe kwamba tuna Mungu ndani yetu mpaka tunavuka. Haleluya. Tuna Mungu mpaka ndani yetu mpaka tunafanya nini? Tunavuka. Na hiyo ndio Kristo alikusudia. Kristo hakurejesha vitu vinyonge ndani yetu. Ile kazi ya msalaba haikulenga sisi tuwe wadhaifu. Ile kazi ya msalaba, you imagine mwanamume mzima anaenda pale uchi. Mbele hiyo aibu aliyoipata. Sasa hiyo aibu yeye anachukua aibu zetu ili kwamba sisi tusione nini? Aibu. Maana anazitoa aibu zetu zote. Haleluya. Biblia alivishwa taji la nini? La miiba. Kwa nini? Akili iingie ndani yetu. Akili zetu zifanywe transformation ifanyike ndani yetu kwenye akili zetu. Hey. Upya upate kupata. Inasema ile andiko inasemaje? Mpate upya, upya upate kufanya nini? Upya upate kupata ufahamu, si ndio? Kama yeye Kristo. Yaani tupate ufahamu mpya ndani yetu kwa taji lake tu. Kwamba akili irudie ndani yetu. Ndio maana Yohana wa kwanza 5:20-20 inaongea kwamba mwana wa Mungu alikuja kutupa akili. Kwa lile taji anavyovishwa, akili zetu zinafanywa transformation upya. Sema usimwekee Mungu limit. Usimlimit Mungu. Mungu alikuja kurejesha kila kitu ndani yetu. Kwa kila, ndio maana anasema kwake yeye yote anafanya nini? Yote anafanya nini? Yanawezekana. Sasa wewe kwa nini ufanye yasiwezekane? Kwa mwanadamu haiwezekani. Kwa mwanadamu kwenye akili ya kibinadamu kuna vitu haviwezekani. Lakini kwa akili ya Mungu kuna vitu vinawezekana. Lazima ukubali kuwa na akili ya Mungu ili ufanye vitu vikubwa. Kristo hakufa sisi tu wanyonge. Kristo alikufa sisi tuwe bora zaidi. Haleluya. Mwambie jirani yako, Kristo alikufa mimi niwe bora. Kwa sababu sikiliza, ukisoma kwenye Wakolosai 2:14, Biblia inasema kwamba aliondoa hati ya mashtaka, si ndio? Aliondoa hati ya mashtaka. Kwa maana nyingine hakuna hati yoyote, hatia yoyote ambayo adui anaenda kwa Mungu anamwambia Mungu huyu alifanya ABC ukiwa ndani ya Kristo Yesu.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake.
Akishaifuta amefanya nini? Ameshaifanya nini? Hivi kwa mfano unachora chini hapa unaandika Daniel Onesimo Ndegi, alafu kama ukaifuta ile Daniel Onesimo Ndegi inaonekana. Kristo alikuja kufanya hivyo, kufuta. Alikuja kufuta hati yote ya mashtaka. Haleluya.
Alikuja kufuta hati yote ya mashtaka. Kwa adui hana kitu chochote ambacho anakushtaki kwa Mungu ukiwa ndani ya Mungu. Adui hawezi kushtaki kwa jambo lolote lile kwamba huyu asifanikiwe ukiwa ndani ya nani? Kristo Yesu. Kwa sababu Kristo Yesu hizo hati zote za mashtaka alikuja kufanya nini? Kuziondoa. Na kwa lengo hilo hutakiwi kujihukumu, hutakiwi kujiona mnyonge, hutakiwi kujiona wa chini. Haleluya. Biblia inasema yawazeni yaliyo juu aliko Kristo, si ndio? Yawazeni yaliyo juu. Sasa wewe uwezaje kwanza yaliyo chini? Kristo hakufa kinyonge. Kristo alitengeneza maisha na vitu vyote vinawezekana. Kristo hakuja kukufanya wewe mnyonge, hakuja kufanya wewe wa hasara. Yaani iwepo tofauti kati ya Mkristo na mtu ambaye sio Kristo. Na hiyo tofauti inakuja pale tu unapomrejea Mungu ndani yako, unapokubali kuwa na Mungu ndani yako. Haleluya. Haleluya. So kubali kuwa na Mungu ili Mungu arejeshe vitu vilivyopotea ndani yako. Kuna watu mnasumbuka, mna mawazo, sijui nitatoboa, sijui sitoboi, sijui nitatoboa. Wewe umekuwa sindano sasa. Yaani unaenda kuchoma puto ti. Mwachie Mungu. Haleluya. Mwachie nani? Mungu. Yaani fanya Mungu kuwa kila kitu ndani ya maisha yako. Fanya Mungu kuwa kila kitu ndani ya maisha. Nimesemaje? Kubali Mungu awe Mungu. Afu uone. Kristo alikuja kutufanya sisi tuwe watu bora, watu wa kuheshimiwa. Ndio maana anasema kwamba alikuja kutupatanisha. Yaani Biblia inasema kwamba kipindi Yesu yuko pale msalabani, ni Mungu alikuwa ndani ya nafsi ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani akitupatanisha sisi na nafsi. Kwa maana nyingine kile kiambaza kilichokuwa katikati kinatufanya sisi tusielewane na Mungu. Kristo anakuja kukivunja kwamba tuwe na ushirika na Mungu. Lolote lililoko ndani yetu tumwambie nani? Mungu. Alafu Mungu anaanza kufanya nini? Kulifanya. Ndio maana anasema hoja zenu zijulikane. Hoja. Leta hoja. Ulete nini? Sio malalamiko. Most of people wanaenda kwa Mungu kwa nini? Malalamiko. Baba, ona. Hivi ni mimi kweli? Kwa nini unaniweka hivi baba? Baba. Baba. Baba, baba nini? Peleka hoja mbele za Mungu. Haleluya. Hoja zenu na zijulikane. Unatakiwa kuwa na hoja, Mungu anajibu hoja. Mungu ajibu malalamiko, Mungu anajibu? Wapi uliona Mungu anajibu malalamiko? Utasema Hana. Hana unafikiri alikuwa anapeleka malalamiko? Hana alikuwa anamimina moyo wa hoja. Mpaka Mungu, mpaka Eli anasema wewe mwanamke. Wewe mama wewe. Asubuhi saa 3 hiyo ndo unalewa. Unalialia tu maikaluni hapa. Kaambia bwana wangu mimi sijalewa. Kaambia haja ya moyo, upate haja ya. Unafikiri ni yeye alijibu, sio Mungu? Ni Mungu alijibu hoja. Haleluya. Haleluya. Tutoke kwenye Wakristo wa unyonge. Tuwe wenye Wakristo wenye nini? Nguvu. Haleluya vijana. Unasikia wewe? Toka kwenye unyonge. Kila kitu ndani ya maisha yako kinawezekana. Kila kitu kinawezekana ndani ya maisha yako. Haleluya. Usijikunyate kwamba mimi siwezi hili, siwezi kufanya. Kristo alikuja kurejesha nguvu, sema nguvu. Nguvu, sema mamlaka. Mamlaka, sema utawala. Wewe ni mtawala, wewe ni mtu mwenye nguvu. Haleluya. Ndio maana anatuita sema, anasema kwamba siwaiti tena nyinyi nani? Watumwa, bali nani? Wana. Haleluya. Wana wana nguvu, wana wana maongozi ya Mungu, wana wanamjua Mungu, wana wanajua uwezo ulioko ndani ya Mungu wao, nguvu zilizoko ndani ya Mungu wao, na hizo nguvu zinafanyika kuwa sehemu ya maisha yao pia. Sema amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, ninakushukuru kwa kuwa yote uliyokusudia ndani ya maisha yangu ninayapata na zaidi ya kuyapata. Yale yote yaliyokuwa yamepunguka ndani ya maisha yangu, Roho Mtakatifu chukua nafasi,